Bwana, hivi ushawahi kujiuliza hizi akili Harmonize anazitoa wapi? Mshauri wake ni nani? Huwa anafikiria nini mpaka anaamua kufanya vitu vikubwa kama hivi? Na itoshe kusema tu kwamba amefikia katika level ambayo vitu vingi ambavyo anavyofanya huwa ni sahihi. Nasema hivyo kwa sababu nimeamua nikuletee story ambayo labda ulikuwa hufahamu. Harmonize ameweza kujenga moja kati ya msikiti mkubwa sana huko kwao Mtwara. Msikiti huu ambao inasemekana unaweza ukaja kuwa msikiti mkubwa kuliko misikiti yote Tanzania kutokana na thamani, ubora na vitu kama hivyo. Na tunafahamu hata kupitia katika ngoma yake ya Never Give Up ambayo kuna mistari aliwahi kuimba na kusema kwamba baba yake yeye ni mtu wa dini sana, kiasi ambacho hata yeye alivyokuwa akifanya mziki ilimdisappoint sana baba yake. Kama utakuwa unaifuatilia hiyo ngoma ama umewahi kuisikiliza vizuri na ukaielewa, basi utakutana na huo mstari ambao nimekutajia hapo. Na hiki ndicho ambacho kama anaenda kurejesha, kama vile anaenda kutoa shukurani kwa mzee wake kuweza kumsupport, lakini pia kusupport hata dini yake, kwa sababu tunafahamu yeye ni Muislamu, anaitwa Rajab Abdul. So ni kitu kikubwa sana na ni wasanii wachache sana ambao wanaweza kufanya vitu kama hivi. Kumbuka Diamond alishawahi kufanya pia na yeye Kigoma, na Kiba pia naye alishawahi kufanya pia na yeye pia. So ni kitu kizuri pia kwa kuweza kurejesha, kwa sababu Mungu ndo ambaye anatoa pia. So unaweza ukafanya pia chochote kwa sababu ya Mungu ama nini. Kwa hiyo hizi kwa wale ambao wamesoma vizuri dini, zinaitwa sadaka zenye kuendelea. Hata kama ikitokea umekufa, lakini watu zidi ambavyo wanavyozidi kwenda msikitini hapo, basi wanazidi kupata thawabu. Even though wanasema mziki ni haramu kwa dini ya Kiislamu, lakini Mungu nafikiri mwenyewe ataweza kuchuja na vitu kama hivyo na kuangalia ni vipi ambapo si kwamba ana vitu vyake ambavyo yeye pia mwenyewe anaangalia. Kwa tumwachie kazi yake yeye mwenyewe aweze kuamua, lakini ni kitu bora na kitu kizuri. Hivyo hata kama huo msikiti umetokana na pesa za mziki, haimaanishi kwamba watu wataacha kuswali pale, haimaanishi kwamba kutakosa baraka pale na vitu kama hivyo. Kwa hiyo baraka zipo, thawabu zipo, watu wakienda kuswali na vitu kama hizo. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana ambacho amekifanya Harmonize Konde Boy Jeshi, unaweza kumuita Bakhresa kwa sasa, ndio jina lake jipya ambalo analitumia. Una kipi cha kuzungumza, una kipi cha kumwambia kutokana na hiki ambacho amekifanya? Drop your comment kupitia comment section, na hii ni Bongo Trend TV. Kwa hiyo kama bado hujasubscribe, bonyeza subscribe na utakuwa wa kwanza, utakuwa mwanafamilia kabisa na sisi bega kwa bega kwa kila kupata kila habari ambayo itakuwa inatokea ndani ya Bongo.